Tupo tawi la Simba hapa Vingunguti Mikoroshini. Nimekutana na mdau wa soka hapa, mdau wa Simba, sio mwingine anafahamika kama Shivo. Ana kipi ambacho cha kuambia kuhusu mchezo ambao unaofuata dhidi ya Sfaxien huko Tunisia? Watatoboa, wakikosa alama tatu itakuwa changamoto sana katika kundi lao katika kupita, sababu wapo timu tatu ambazo zinafuatana zote zina pointi 6-6. Bwana Shivo, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Uko poa kabisa?
Fresh kabisa yani.
Umeiona Simba ipo Tunisia huko, watu wanasema hawa bwana wakitufunga tu aurudi Tanzania salama.
Nimeiona ndugu yangu. Kama kawa yani. Yaani kiufupi nisemee timu yangu kwamba kitendo cha kufungwa sisi kwanza ni ndoto yani. Yaani ni ndoto kwa sababu kikosi chetu tunakiamini, alafu ukiangalia usajili tuliofanya na ukiangalia mashindano ambayo tumeyafanya na ukiangalia timu yetu kwa sasa hivi jinsi inavyofanya wenyewe tunaona. Kwa hiyo tunajiamini. Yaani kiufupi kwamba leo lazima mtu akandwe.
Lazima mtu afe leo.
Yaani lazima mtu afe leo.
Unajiamini nini wakati mnawapa watu magoli ya bure bure? Shemaloni mara mbili makosa.
Kuhusu makosa ni kitu cha kawaida. Yaani mtu kukosea yani ni kama ajali kazini. Kwa hiyo sio kwamba labda yeye alipanga labda akosee au sisi tunapenda mtu kukosea, hapana. Kwa hiyo imetokea kama bahati mbaya, lakini nadhani kwamba kocha mwenyewe aliona. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo haviwezi kujirudia kwa sababu ukiangalia washakaa kambini toka ile mechi iliyopita mpaka sasa hivi tushacheza kwenye ligi kama mechi moja hivi. Kwa hiyo ni makosa tu ya kawaida kwamba kila mtu anaweza akapitiwa. Kwa hiyo sio kwamba labda ni jambo ambalo linaweza kujirudia tena, hapana.
Kocha amelalamika safu ya ulinzi pamoja na ushambuliaji kwa hafifu, waongezewe watu pale mbele. Leo mnaenda katika mchezo huu mgumu sana ambao mnaweza mkapata matokeo, lakini kuhimili ile mishindo inakuwa ni changamoto mkiwa ugenini. Ameliona ili kocha. Unafikiri kocha ametazama nini sana na wewe mwenyewe ukiangalia performance ya timu yako?
Kusema kweli timu yangu ipo vizuri, lakini kwenye upande wa mabeki kama tukikutana na timu ambayo inashambulia sana huwa kuhimili ile mikiki tunakuwa ni changamoto sana. Lakini kwa kocha kusema labda anakuwa na wasiwasi kwa upande wa nyuma wa mabeki, anakuwa yupo sahihi, lakini ni jambo ambalo tunatakiwa tupate muda kwa sababu kocha mwenyewe naye amekuja kipindi cha dirisha dogo, kwa hiyo bado anatakiwa kama hivyo kesha toa taarifa, anahitaji labda mabeki au anahitaji ile kwamba ulinzi wetu uwe imara. Kwa hiyo ni kitu cha kusubiri, tuangalie dirisha dogo, kama kuna wengine atahitaji labda kama kuna majina akayapendekeza, basi tutamwangalia Mo, anaweza akasajili tena watu wengine, tutazidi kuangalia. Lakini kwa kikosi tulichokuwa nacho na kule nyuma jinsi tulivyo kwa leo, yani ushindi ni lazima, yani bado tupo vizuri, hata kama wanasema kwamba sisi kwa mabeki bado hatupo vizuri, lakini mimi naamini leo lazima tutashinda, yani bado tupo vizuri.
Mpo vizuri.
Bado tupo vizuri.
Unaipa asilimia ngapi timu yako kushinda leo na magoli mangapi pia?
Ujue mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, naipa 100% kabisa yani. Kwa sababu wale watu kwanza hawatusumbui. Na ukiangalia leo uwanja mzima kutakuwa hakuna shabiki yoyote, kwa hiyo imekuwa kama ni faida kwetu sisi Simba. Kwa hiyo kushinda ni jambo lipo pale pale la kushinda.
Elia Mpanzu Eli anaingia leo kwa mara ya kwanza kikosini kuitumikia timu ya Simba kimataifa katika michuano. Mpo katika mchezo ambao ni mgumu, ni mrahisi kwa upande mwingine, lakini matokeo ndo ataongea kama ni mgumu au ni mrahisi on the pitch. Kwa performance ya Elia Mpanzu unaona anaenda kuongeza kitu na uchezaji wa hii timu kwa sababu ilikuja hapa Tanzania.
Kumsemea Mpanzu naweza nikasema kaja kuongeza kitu na leo atakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kikosi chetu. Japo sijajua kwamba kocha je atamwanzisha au vipi, lakini kusema kweli ni mchezaji mzuri na ana kasi na ana uwezo wa kupunguza mchezaji mmoja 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 na ana uwezo wa kushuti. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kusema kweli. Kwa hiyo mimi na imani naye. Yaani bado na imani naye japo hana goli lolote, na ukiangalia akicheza na leo mechi ya kimataifa atakuwa kama akacheza mechi tatu hivi. Kwa hiyo ngoja tumwangalie leo, lakini ana msaada mkubwa sana, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo hivyo tu.
Hivyo tu. Kwa tutegemee leo Simba akishinda na ushindi mnono au mwembamba kama kawaida yake.
Hapo tumekosa kosa sana, yaani wamejipapatua ni 2-1.
2-1. Yaani lazima mruhusu goli.
2-1.
Siseme kwamba tunaweza tukaruhusu, ila mimi kwa maono yangu mimi au kwa jinsi ninavyotazama mchezo, kwa sababu ukiangalia sisi tupo ugenini, kwa hiyo kwenye kuruhusu hatuombei, ila mimi jinsi ninavyoona mchezo na kasi yake, na ukiangalia wale wapo nyumbani, ipo tunaweza tukaruhusu goli, lakini na kwa 2-1 ni kwamba sisi lazima tuondoke na pointi 3. Yeah.
Bwana huyu ni shabiki wa Simba, anafahamika kama Shivo hapa Vingunguti Mikoroshini, akitamba na akisema kwamba leo lazima watapata pointi 3 japo mpira una matokeo matatu. Itakuwaje? Ni swala la kusubiri na kuona, ikiwa imebakia muda mchache sana kutazama mtanange huo kutoka Tunisia. Mambo yatakuwaje? Ni swala la kusubiri na kuona. Shivo, shukran sana.
Asante sana.